Bana, mambo vipi?
Shwari kama kaa.
Kama kawaida. Kwanza na umeionaje show ya leo?
Bana, imekuwa ni show kubwa sana ambayo imeleta ucheshi, yani kila mtu ameenjoy kwa kweli.
Nimeona hata mimi mwenyewe pia nimeenjoy. Na unaizungumziaje tasnia ya comedy toka ilikotoka mpaka sasa hivi?
Kiukweli naipa big up tuseme wale wote ambao wamehusika kuikuza industry ya comedy. Wana tuzo zao. Kiukweli Mungu awabariki sana, waendelee kutushika mkono pale ambapo tunaona tunashuka chini, watuinue, tuhakikishe industry ya comedy inazidi kukaa sana kwenda juu.
Na wewe ni content creator, si ndio?
Eh, ndio.
Pia ni stand up comedy.
Yes.
Lakini umebase sana kwenye content creator kuliko stand up comedy, si ndio?
Sio kweli. Mimi nimebezi upande zote mbili, sema kidogo kulikuwa na mambo ya masuala ya changamoto za familia. Kuna mdogo wetu mmoja hivi alimeza sindano, kwa hiyo mimi nikaa kama mzazi nihakikishe kwamba namlea. Ya, kwa hiyo niko kote.
Pole sana.
Asante.
Kingine naomba nikuulize swali ambalo nilipenda sana kuuliza kila mtu anayefika hapa kumoja hili swali. Wale wadogo ambao wako chini kabisa wanatamani kuwa wewe wa leo, wafanyaje? Wapitie wapi? Waanzie wapi?
Waanzie pale ambapo panakuwa na nafasi ya kufanya. Kiukweli, yani unapokuwa mdogo usitegemee kupata support ya mtu ambaye amefika sehemu kubwa, wewe ukiwa hufanyi kitu. Fanya kitu ambacho kitamfanya yule mtu mkubwa aamini kwamba ana uwezo wa kukushika mkono, kukuinua kwenda sehemu nyingine. Usiende tu kwa blaza, naomba unisaidie. Sawa, nakusaidieje? Wewe una kitu gani ambacho unakifanya kwenye industry ya comedy? Unampa nguvu ya na yeye kufanya nini? Kukushika mkono, kukusogeza mbele. Unaona vitu kama hivyo hapo.
Haya, asante sana na kutakia usiku mwema.
Asante.